Mheshimiwa Katibu wa CCM wilaya yetu ya Moshi, waheshimiwa viongozi wa serikali na chama, kwa jina naitwa Masanja Kungu Kadogosa. Mheshimiwa Katibu wa NEC, hapa hatuna ratiba, shughuli iko Arusha. Kwa hiyo kwa hapo kwa kweli ni kuzungumza machache tu, lakini labda tu niseme tu kwamba mwaka jana tulifanya tukio kama hili la majaribio kutoka Dar es Salaam kuja hapa Moshi, na najua ndugu zangu mtakuwa mnakumbuka, na tumshukuru sana Mheshimiwa Polepole, tulikuwa naye kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Na pengine tu kwa watu ambao hawajui kwamba Mheshimiwa Polepole pamoja na utumishi wake katika chama ngazi ya taifa, lakini ni mwanareli mwenzetu. Mheshimiwa Polepole amekulia reli, na mzee wake Mzee Polepole alikuwa mkuu wetu wa karakana ya Pugu. Na kuna tukio moja kwamba mtu ambaye mimi ananisaidia kama dereva wangu alishawahi vile vile kumsaidia baba yake. Kwa hiyo kwa maana ya leo Mheshimiwa Polepole simshindi sana, anakuwa ni mtu ambaye anaposikia mambo ya reli kwa kweli anasimuka sana, lakini vile anatupa moyo sana sana. Na wakati mwingine wanamtania kwamba mheshimiwa kiongozi wako unataka kuninyang'anya hii kazi, kwa sababu sasa kuna wakati mwingine anaelezea reli kuliko hata mimi ambao ndio mkurugenzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu wa NEC, karibu sana. Sisi tunakukaribisha, tunakupenda sana reli, wewe ni mwanareli mwenzetu. Na tangia tumeanza mapambano ya kurudishia reli hii ya kaskazini, ambao kwa kweli ni maono ya Mheshimiwa Rais, maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na najua kwamba nyinyi ndio wenye ilani na mnakuja kutukagua kama tunatekeleza. Na imani tutakapopita kule tutapata vyema yenu kwamba tunatekeleza yale ambayo mmetuelekeza kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuzungumza hayo Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kiprotocol sijui tutaendaje, lakini nilivyosema kwamba najua tulikuwa tumejiandaa zaidi kwa Arusha. Sasa hapa sisi nimkaribishe mwenyekiti wa chama mkoa aseme kidogo, alafu utaona kadri utaratibu utakavyoendelea, lakini tumejiandaa hasa shughuli hii ifanyikie Arusha. Baada ya kuzungumza hayo, Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
Na mtazamaji wa Channel 10, karibu katika matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa katika mji wa Moshi, stesheni hii ya reli ambapo ni uzinduzi wa safari za treni kutoka Moshi kuelekea mkoani Arusha, ikiwa ni kwa mara ya kwanza safari hizi zinakwenda kurejea. Sasa twende tumsikilize mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wataweza hata wakiungana. Mheshimiwa mgeni rasmi na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mkuu mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Moshi Manispaa na mkurugenzi wa reli Tanzania. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niseme mambo machache, na kwa ratiba ambayo imewekwa hapa. Hapa ni mahali ambapo tunakuja kuanza safari kutoka Moshi kwenda Arusha. Ni jambo la kihistoria. Tangu miaka 20 iliyopita reli Moshi ilibadilika ikawa ndoto kwamba ilikuwa haipo. Lakini kwa maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliyaona haya na kwenye ilani yaliwekwa.
Na kwa bahati nzuri ilani ya Chama cha Mapinduzi, yale yote yaliyowekwa tumeyatekeleza na tutayatekeleza zaidi. Tujue kwamba sasa tuko katika kinyang'anyiro na utaratibu wa kampeni kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 28 tukapate kura. Mimi niwaalike kuambia, pamoja na kwamba moyoni tunajua rais amekwisha kupata kura za kutosha, lakini ni muhimu sana, ni muhimu sana tukatoka siku ya kwenda kupiga kura, tukatekeleza wajibu wetu na kwa haki na bila kupepesusha macho kwamba rais, kura ya urais ni ya Dr. John Pombe Magufuli, rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Kama haitoshi, tunajua pia baada ya kumpa rais tunahitaji wabunge. Kipindi kitafika, tutaanza kampeni, na sisi wabunge tumesha kuwatoa, tumewaleta mikononi mwenu. Na kwa bahati nzuri, kwa mbunge, mgombea ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi Moshi Manispaa yuko hapa mbele yetu, anaonekana. Asanteni sana kwamba leo mmesema mbunge, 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 anangoja kufanyaje? Hatua ya tatu ni diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Dada yetu hapa Ikunda huenda hajafika karibu, lakini na yeye ndio diwani wa maeneo haya au wa kata hii, Zuberu Kidumo. Baada ya kusema haya yote, ninajua sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wako ambao sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni raia wa Tanzania, ni marafiki zetu. Kwa kipindi hiki cha miaka 5 iliyopita, mengi wameyashuhudia na wamekuwa mashahidi, na wale ambao walifikiri kwamba hayakuwa yamefanyika sasa wanakiri kwa kusema yamefanyika, wanaona aibu kuyatamka barabarani. Sisi tunataka kuwaambia habari ndio hiyo. 2020 mwezi Oktoba tunafunga kazi, tuanze awamu nyingine ya kutekeleza mambo mengi yaliyo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na yatafanyika. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana na nimkaribishe sasa mgeni wetu rasmi aseme maneno machache na tuanze safari ya kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye utaratibu wa railway. Karibu sana mgeni wetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Asante sana. CCM oye! Bado sijasikia CCM oye! Ng'ara Magufuli ng'ara! Ng'ara CCM ng'ara! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Kilimanjaro, ndugu yetu Boisafi, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Moshi mjini hapa, mzee wetu Alhaji, mjumbe wetu wa kamati ya siasa, kamisa wetu na mkuu wetu wa wilaya kwa wakati huu pia akimwakilisha mkuu wa mkoa, ndugu yetu Alhaji Mwangi Kundia, mtendaji wetu wa chama, katibu wa CCM mkoa wa Kilimanjaro. Sasa tumepata bahati hapa tunaye na mjumbe wa kamati ya siasa Talajari na mbunge mtarajiwa wa Moshi mjini, ndugu wana CCM wenzangu, ndugu vijana wa Chama cha Mapinduzi kutoka Umoja wa Vijana wa chama chetu, na kwa umahususi wale mnatoka vyuo na vyuo vikuu, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mwenyekiti, nikasema kwa sababu ndugu Kamisa yuko hapa aseme tu neno la kutusalimu, halafu basi nitasema neno na safari yetu itaanza na nitafafanua kwa msingi kwa nini tuko hapa. Karibu sana ndugu Kundia.
CCM oye! Ndugu zangu wapendwa, leo sisi wana Kilimanjaro tunaendelea kushuhudia utekelezaji makini wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tunaendelea kuona kazi kubwa na nzuri sana iliyofanywa na mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wana Kilimanjaro tumeshuhudia, na kwa kuwa daima chanda chema ndicho ambacho huvikwa pete, basi tunatarajia mambo yatakuwa mazuri, na utakapofika mwezi Oktoba hatutasikia kichwa cha kuku kikivikwa kilemba, maana hakistahili. Kilimanjaro oye! Asante sana kwa nafasi hii.
Vijana oye! Ndugu mwenyekiti, ndugu viongozi, ndugu wananchi, ndugu wana CCM, na mimi niseme kwa uchache msingi wa kwa nini tumekuja hapa leo. Kwanza napenda ifahamike chama chetu ni chama taasisi, tena taasisi kubwa ya umma, taasisi ambayo imejengwa katika organization yake, taasisi ambayo imejengwa katika mifumo yake, taasisi ambayo iko imara na madhubuti kwa maana ya safu yake ya uongozi na watendaji nchi nzima. Ni chama ambacho kiko madarakani na ndio kimepewa heshima kubwa ya kuwahudumia Watanzania, na ni imani yetu kubwa kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanywa na kiongozi wetu mkuu, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Wa Tanzania, na tumefanya utafiti, wataendelea kutuamini sisi kwa miaka mingine mingi sana, na sisi wana CCM na Watanzania pia tunashuhudia hilo kwa kazi nzuri za kihistoria. Leo tumekuja hapa Moshi, ni mara ya pili, na tumekuja hapa kama sehemu ya maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 2020 kwamba pale serikali inapofanya kazi ni lazima chama chenye serikali kikaifuatilie kazi hiyo, kikaikague kazi hiyo na kujiridhisha iko katika viwango ambavyo sisi wana CCM tulitumwa na wananchi kuvitoa kwao kama maendeleo na sehemu ya ustawi wa maisha yao ya kila siku. CCM oye! Kwa hiyo leo hii tumekuja hapa kwa sababu miaka 24 iliyopita, na hii inazungumzia mwaka jana, usafiri wa reli kutoka Dar es Salaam, na mimi nashukuru sana, kwanza nataka niseme neno hapa kwa mkurugenzi ndugu yangu Kunga Dogosa, wewe ni mtu bingwa na hodari sana. Mimi ndugu yako si mtu wa maana sana, lakini nimepewa heshima ya kuwa msaidizi wa kiongozi wetu mkuu na safu ya uongozi ya wakuu wa chama, na hupita pita mezani na kusikia sikia maneno, wanaridhishwa sana na kazi nzuri unafanya ya ujenzi wa taifa katika shirika letu la reli. Endelea kuchapa kazi, msaidie Rais Magufuli ambaye anafanya mageuzi makubwa katika nchi hii. Sasa nasema miaka zaidi ya 24 iliyopita, na hii nazungumzia mwaka jana, miaka 24 iliyopita usafiri wa reli kuja hapa Moshi ulisimama kabisa. Hakukuja hapa Kiberenge, Hakukuja hapa tunaita gari moshi ya mizigo au treni ya mizigo, haikuja hapa. Na haikuja hapa gari moshi ya abiria au treni ya abiria miaka zaidi ya 24.
Wataweza kweli?
Nikizungumza miaka zaidi ya 24, maana yake hapo tuko uongozi wa awamu ya tatu. Ikasimama hii, ikashindikana. Reli hii wakatindua watu wabaya, wakaenda kujengea fence. Na hii inazungumza kutoka mahala huko kunaitwa Ruvu Junction. Ruvu Junction ndio pale inapotengeneza pacha ya reli inayokwenda bara, almaarufu neno hilo kwa maana ya Morogoro, Dodoma na kuendelea. Halafu hapo ndio kuna pacha ya reli inayokwenda kaskazini ambayo inatoka hapo inatengeneza pacha inakwenda Bagamoyo. Wako watu hawakujua reli huwa inakwenda Bagamoyo, inakwenda Bagamoyo, inakwenda Pangani, inakwenda Korogwe na hatimaye inapita wilaya za hapo katikati, Same, Mwanga na inaingia Moshi mjini. Katika uongozi huu wa awamu ya tano chini ya ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, chuma cha pua, treni ya umeme hapana chezea. Na tunapomuita chuma cha pua ndio muelewe, maana hata iko chuma cha pua ndio hicho na kimeingia hapa Moshi. Imeisha. Sasa leo tumekuja hapa kushuhudia kuandikwa kwa historia na kuvunjwa kwa rekodi nyingine. Usafiri wa reli ulisimama kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha zaidi ya miaka 30 iliyopita. Yaani kwa rekodi zetu, treni ya mwisho ya kusuasua ilifika Arusha. Treni ya mwisho, naomba mnisikilize vizuri, treni ya mwisho ya kusuasua ilifika Arusha mwaka 89. Sasa mwaka 89 wako baba hapa na wajukuu, wako wakina mama hapa na wajukuu, wako watoto wengi wa rika hili hasa la wapiga kura, wengi wao ni wa vijana wetu wa miaka ya 90 hapo baada ya treni kusimama. Kwa wengi, asilimia kubwa hawakuwahi kuona treni ikitoka Dar es Salaam kwenda mpaka Arusha. Imewezekana katika uongozi huu wa ndugu yetu Magufuli. Sasa miaka 30 haijawahi kufika treni ya abiria kule Arusha. Chama kimesema treni hiyo kwanza kwenye ilani tumeweka mtandao mzuri sana ambao ndugu yetu Kadogosa anatueleza mara zote, kama ambavyo maelekezo ya ndugu Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi kwenye CCM kwa kweli tumepata heshima kubwa, ndiye pia mgombea urais kwa chama chetu cha Mapinduzi. Hivyo muda utakapofika, kwa kweli tutawaeleza wote, muda utakapofika tumpigie kura za ndio, ili haya maono makubwa anayo katika nchi yetu yakafanyike maradufu. Na niwahakikishie tu ndugu mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya, kamisa wetu, watendaji wa chama na serikali mko hapa, na hasa hasa ndugu yangu ambaye tunakuombea kwa Mungu sana ili yeye akuvushe, kwa sababu wapiga kura washatuelewa mno hapa, utusaidie kuwa mwakilishi mzuri muda utakapofika kule bungeni, kwa sababu tumeandika ilani sasa hivi kubwa mara tatu ya ilani ya mwaka 2015 2020. Ilani ya sasa hivi unatakiwa uweke kwenye kabegi, kwa sababu kushika mkononi ni ngumu, ni nzito. Na kwa nini? Ni kwa sababu tumesikia kilio cha Watanzania wengi wamekuwa wanasema, jamani, mzee huyu kama vipi? Tupindue meza, mzee aendelee kimoja. Lakini mzee amesema hapana, tusipindue meza, na yeye ataheshimu katiba na chama chetu kinaheshimu katiba, lakini ambacho ameridhia kama sehemu ya kuitikia wito huu wenye dhamira ya dhati kwa Watanzania ni kwamba mambo ambayo yangefanyika kwa miaka 15 mpaka 20 ijayo, wakati yeye amemaliza muda wake, atayafanya ndani ya muhula wake wa pili wa miaka 5 inayokuja. Kwa yale ambayo mlikuwa mna hofu kwamba akiondoka atafanya nani, akiondoka atafanya nani, chama kikasema huyu ndio wa kumwekea yote yote yale ambayo tuna mashaka nayo hayatafanyiwa kazi, yote yameandikwa kwenye ilani. Kwa ilani ya CCM Ni kubwa mara tatu ya ilani ya 2015 2020, kwa sababu tushamjua huyu mjomba anachapa kazi, tumsukumie yote ayakamilishe kabla hajaondoka. Makofi kwa Ndugu Magufuli. Tupo kazini, acha kazi. CCM oye! Sasa leo kwenye utaratibu wa chama chetu, ukienda kwenye ibara ya 177 na kuendelea ilani ya uchaguzi 2015 2020, chama lazima kikafuatilie na kikakague. Mimi pamoja na wenzangu tumepewa dhamana ya kufuatilia na kukagua, na tunafanya hivi kabla ya muda wa kampeni. Sasa muda wa kampeni tarehe 26 huko. Kwa hiyo na sisi tumekuja kipindi hiki kwa sababu mimi pamoja na wenzangu kwenye chama tumepewa dhamana ya kufuatilia, na leo tunafanya jambo la kisera. Chama chetu sisi hakiendeshwi kwa mhemko, kinaendeshwa kwa sera. Chama chetu hakiendeshwi na matamko ya hadharani na mtandaoni, kinaendeshwa na sera madhubuti zinazotafsiriwa kwenye mipango ambayo inaonekana kama hii leo. Kwa leo tunakwenda kufanya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani wa kuitoa treni ya abiria kwa majaribio kutoka hapa Moshi mpaka Arusha. Sasa sisi tunafanya nini? Tunakwenda mguu kwa mguu. Hii ngoma tunaenda nayo, tunasimama, tunakagua daraja ziko sawa, zege imekaa vizuri, kwa sababu tunajua watu wabaya ni wengi. Watu wabaya ni wengi ambao watataka waturudishe nyuma kama ilivyojaribu corona. Na wao wanauliza corona tuliifanya nini hapa? Wao wanauliza corona tuliifanya nini hapa? Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana? Najua huwa wanatukana, matusi kututukana. Magufuli baba lao, CCM chama lao, CCM oye! Kwa ndugu mwenyekiti, na nimefurahi kwamba utaambatana na sisi, tutakwenda kidogo kidogo tukague maeneo yote ambayo yalikuwa yameharibika kabisa. Sehemu nyingine miti iliota kwenye reli katikati kabisa, imefanyika kazi, tutasimama humo tuone imewekwa sawa sawa. Na reli hii wameiongezea uzito kwa sababu itapitisha gari moshi la mizigo, na unafahamu katika uchumi wa viwanda, na tumepata heshima kubwa chini ya ndugu Magufuli, kazi kubwa imechapwa katika nchi hii. Tumeingia katika kundi la nchi ambazo ziko katika uchumi wa kati, na msingi wake ni mmoja, ni viwanda, ni uchumi kukua kwa haraka, fursa kutiririka kwa watu na mambo yanayofanana nayo. Unahitaji njia kuu za usafiri na usafirishaji ziwe imara, na ya kwanza ni usafiri wa meli. Huo tutausimulia tutakapofika kwenye bahari, maziwa. Lakini wa pili ni reli. Duniani kote, taifa kubwa kama Ujerumani, utaelewa kwa nini wanatumia reli kila pahala, na ndiyo maono ya ndugu Magufuli, tuifungue Tanzania kwa usafiri wa reli, kubeba mizigo mizito, ili barabara zetu za lami zibaki kusafirisha wasafiri wadogo, abiria wachache, lakini mizigo mizito, nondo, simenti na mambo yanafanana nayo, mafuta yapite kwenye reli. Sasa hii tumeshapitisha gari moshi ya mizigo, sasa tunapeleka gari moshi ya abiria kwa majaribio. Kwa tutapita kwenye maeneo yote kidogo kidogo tukikagua na kuhakikisha ya kwamba kila tunapokwenda, na hapa tunao ndugu zetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, na kupitia kwako ndugu kamishna mkuu wa wilaya, tutoe rai muundombinu huu wa reli ambao leo tunakwenda kupeleka gari moshi la abiria kwa mara ya kwanza, sio watu wengi wanafurahia. Tuna maadui wengi zaidi ndani na nje wasiopenda kuona tunaufikia ukombozi wa kiuchumi wa taifa hili, na huu muundombinu wa reli ni mmoja wapo. Ndugu wananchi mnaoishi pembezoni mwa njia hii ya reli, tuutunze, tuhifadhi, tuwe walinzi wa mwanzo. Tusione mtu analandaranda kwenye reli na masululu na yeye si fundi wa shirika la reli. Huyo ni sehemu ya watu ambao si tu ni magaidi, lakini wahujumu uchumi wa taifa letu. Unajua leo reli hii ikienda mpaka Arusha kule ikabeba simenti, ile simenti itafika pale mara mbili chini ya gharama ambayo ungepeleka na usafiri wa lori. Lakini unajua ukipanda treni hii kwenda mpaka Arusha kutoka hapa, bei yake
Ni kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha ni 18,000.
hasa kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha shilingi 18,000.
Na humo ndani kuna makochi, ukikaa tu unasinzia. Unafikiri mchezo nini? Watu hawatafurahia mambo haya. Ng'ara Magufuli, ng'ara. Kwa tutakwenda, na nimeomba kuambatana na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Kilimanjaro, na huko njiani tutakwenda kuhamasisha wana CCM na wananchi kulinda muundombinu huu wa reli ambao ndugu Magufuli ametufungulia kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tutaambatana na mtendaji mkuu wa shirika letu la reli. Tutaambatana pia na viongozi wetu ambao imetupendeza ndani ya chama kuwaweka wao wapeperushe bendera ya CCM kwenye uchaguzi huu mkuu. Mwenyekiti wa wilaya tutakuwa naye pia, atakutana kule tunapofika huko Arusha, wako wana CCM wanatusubiri tuwape ripoti. Je, safari yetu ilikuwaje? Lakini pamoja na sisi tutakuwa na watu wa LATRA ambayo ndio mamlaka inayosimamia usafiri wa kwenye reli kwa maana hiyo, na wao tutakuwa nao katika usafiri huu. Tutakuwa tunapita, tunakagua, tunajiridhisha, tunapanda tena, tunaendelea mbele. Kipindi hiki hatumwachii mtu yoyote afanye kazi hatujakagua, kwa sababu tunajua hujuma zipo. Niendelee kutoa rai kwa wana CCM na Watanzania kuthamini mambo makubwa yaliyofanyika katika nchi yetu, kuyaenzi, kuyatunza, na kwa kweli muda ukifika isiwe dhambi kusema mnyonge muoneeni na haki yake, mnyonge muoneeni na haki yake. Sasa najua na kamisa wetu na mkuu wetu wa mkoa amefika wakati mwafaka kabisa tunapotaka kuanza safari. Sasa nimkaribishe mama awasalimu, alafu tuanze kuingia kwenye treni tayari kwa ukaguzi.
Kelele ya pili kwa misi yake, tatu kwa misi yake.
Vijana safi! Safi! Vijana wa Chama cha Mapinduzi safi! Safi! Vijana wa Chadema mpo? Wa NCCR mpo? Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama mkoa, Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa viongozi wa mamlaka yetu ya reli, waheshimiwa wananchi, habari za asubuhi wote. Asanteni sana. Kama mnavyofahamu, leo tunachukua treni letu hili, tunawapelekea ndugu zetu wa Arusha na wao waonje hii neema. Sisi tumeanza kuionja kutokea Dar, imebeba mizigo, imebeba abiria na tunaona mabadiliko katika maisha yetu, au sio jamani? Kweli. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kubadilisha mfumo mkubwa sana katika shughuli za kiuchumi na katika usafirishaji. Reli ni namba moja, hakuna atakayepinga. Kwanza ni rahisi, lakini pia inabeba watu wengi ama vifaa vingi. Ni ukombozi wa aina yake kiuchumi. Sasa sisi tutakaotumia hii njia ya Moshi Arusha mpaka hapa, tuhakikishe kwamba shughuli zetu za kibiashara na nini zinaimarika. Shughuli zetu za bidhaa za kutoka bidhaa kutoka Arusha kwenda Moshi au kutoka Dar es Salaam kuja Moshi mpaka Arusha, na zenyewe zitaimarika, na kama tunavyoambiwa reli itaendelea, haitaishia hapo. Kwa hiyo ninawashukuru wote kwa kufika asubuhi ya leo. Huu ni ushuhuda mkubwa juu ya mambo yanayofanyika sasa hivi. Nimeingia nikikuta katibu anasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Ni kweli kwamba katika miaka hii michache kuanzia 2015 mwishoni mpaka sasa, kazi kubwa inayoonekana, hata huhitaji kumumunya maneno, inayoonekana kwa wazi, inaonekana kwa macho, inaonekana kwa fikra, inaonekana kwa imani. Imani ni matendo. Imani isiyo na matendo ikoje? Imekufa. Na sisi tuko hai katika hili. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya chombo hiki, tunakiombea, tunaombea watumishi wote wa mamlaka ya reli wafanye kazi kwa uadilifu, wasimamie mambo vizuri, na naona vijana mko wengi mmechangamkia. Sasa ninyi, hii ndio kesho yenu na leo yetu wote. Asanteni wote kwa kufika asubuhi ya leo, na Mungu atubariki. Asante.
Kelele ya pili kwa misi yake.
Mtazamaji, bado viongozi hawa wameweza kufungua shughuli hii, ambapo tumemwona mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Elisha Mghwira akisema kwamba wao wameipokea reli hii kutoka jijini Dar es Salaam mwaka jana, mwaka 2019, na tayari wameweza kufanikisha kuchukua mizigo na kufanya shughuli mbalimbali, kutoa mizigo kutoka jijini Dar es Salaam kuja mjini Moshi, na hivi sasa ni kwamba kinachoelekea sasa hivi ni kwenda kuingia katika treni hii ambapo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Elisha Mghwira na katibu wa NEC Itikadi na Uenezi ndio atakaoongoza safari hii kwa ajili ya kuelekea katika mabehewa haya na kuianza safari hii ili kuelekea katika jiji la Arusha, ikiwa ni mara ya kwanza tangu safari hizi zilipositishwa, na tulivyomsikia katibu wa NEC akieleza kwamba safari hizi zilisitishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1989, ikiwa ni zaidi ya miaka 30 sasa imepita. Naam, na vijana nao wanafurahia, vijana wa Chama cha Mapinduzi wakisema ni kwamba ni jambo ambalo linafurahisha. Miaka 30 si miaka kidogo, ni miaka ya umri wa mtu mzima mwenye familia, pengine kama ameweza kuanzisha familia. Na ndivyo vijana wanavyofurahia wakiona kwamba jambo hili ni jambo la heri kwa ajili ya uendelezaji wa sekta ya uchumi, ni jambo la heri kwa ajili ya uendelezaji wa sekta ya uchumi. Naam, na ndivyo ambavyo tunakwenda. Naam, basi twende tuingie kwa ajili na mtazamaji, safari hizi ni za kwa mara ya kwanza, tuone tutakapokwenda kuianza safari hii. Safari hizi za mara ya kwanza kwa ajili ya kuelekea jijini Arusha, na ndivyo katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Humphrey Polepole anavyoingia akifuatana na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Wote wanaingia katika behewa hili maalum kwa ajili ya kuianza safari hii kuelekea jijini Arusha, ikiwa ni mara ya kwanza. Miaka 31 tumemsikia. Miaka 31 si miaka kidogo, ni miaka ambayo ama kwa hakika shughuli mbalimbali zimesimama. Moshi imesimama kwa ajili ya kushuhudia tukio hili. Na nakumbuka mwaka jana mwezi wa saba ilifanyika tukio kama hili la kuruhusu la kupokea reli treni ya kwanza ambayo ilitoka la kupokea treni ya kwanza ambayo ilitokea jijini Dar es Salaam kuja Moshi, ikiongozwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Ikiongozwa na Waziri Mkuu ndugu Kassim Majaliwa ambaye aliongoza zoezi hilo kwa ajili mwaka jana mwezi wa saba, ambapo Waziri Mkuu aliongoza zoezi kama hili la kupokea treni ya abiria iliyokuwa ikitokea jijini Dar es Salaam kuja Moshi, ikiwa ni Julai 20 mwaka 2019. Siku 400 sasa zimepita tangu zoezi hilo lilipofanyika, na leo katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Humphrey Polepole katika ukaguzi na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kutambua kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chenye wajibu wa kuisimamia serikali katika utekelezaji wa ilani yake, naye amekuja kukagua kuona namna ambavyo treni hii ya majaribio, safari hii ya kwanza ya majaribio ikitoka mjini Moshi kuelekea jijini Arusha inavyokwenda kuanza, ili kuweza kuruhusu baadaye abiria waanze kwenda abiria waanze. Naam.
Na mtazamaji wa channel.